Maanake unacheza zaidi power play. Sasa Gamondi yeye alivyo, Nabi alikuwa na uwezo wa kuisoma timu mpinzani wake, kujua madhaifu yake na kufanya mabadiliko ya kikosi chake ndani ya mchezo. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya Nabi. Lakini Gamondi sifa yake ni kwamba ndani ya mchezo anaweza akakupa kopi tatu. Umeelewa eh? Anaweza akatumia possession chini, lakini akaona kwamba wewe pia ni mzuri wa possession, anakuja kwenye high balls power play. Na ndio maana umeona kama uligundua kwenye kipindi cha kwanza dakika kama ya 40 kwenda 45 tulicheza sana power play, mipira ikipatikana inatupwa pembeni, inatupwa katikati, na tuna watu ambao wana uwezo kweli wa kumiliki mipira. Ukiupiga juu mpira upo, ukiupiga chini mpira upo. Kwa hiyo ukishakuwa na aina ya wachezaji hiyo, manake una uwezo wa kubadilisha staili yoyote unayoitaka wewe ukiwa uwanjani. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sasa hivi Gamondi kazi yake kubwa itakayobaki ni kufanya finishing tu kule mbele. Yaani wanasema kuskim, nyumba ushaipiga plaster unataka kuskim ili iweze kupendeza. Manake ni afanyie sasa eneo lile la mwisho kwa maana ya umaliziaji. Nafasi tumepata nyingi sana lakini tumeondoka na goli mbili. Sasa nafasi ndio goli, umeelewa eh? Ukienda kwa wachezaji wengine ambao walioendelea zaidi wakina Messi na Ronaldo, kwenye nafasi mbili yeye ana goli moja. Kwa maana yake na sisi tukafanyie kazi hilo, tuongeze idadi kubwa ya magoli, kwa sababu leo magoli tumeshinda mawili na timu hii tulivyoiona kwamba uwezo wa kutufunga sisi goli tatu hawana. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake hii automatically tumeshavuka. Lakini huko mbele tunapoenda tunahitaji magoli mengi zaidi, alafu kadri kwenye michuano hii ya klabu bingwa, kadri unavyozidi kwenda mbele ndio unazidi kupanda mlima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba afanyie kazi kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, eneo la ukabaji, kote sisi kule tumeshamaliza. Imebakisha pale juu, kula mbakishie baba mbili nyavu. Leo walikuwa wanakufa goli nyingi.
Unafikiri kwa upande wa washambuliaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ni kitu gani ambacho leo kilikuwa kinamisi sana hususan kwa mastreka, kwa sababu kwenye muunganiko kila mchezaji ameonekana kuwa na power, ameonekana kuwa vizuri zaidi katika utengenezaji wa nafasi. Kule mbele wewe unafikiri ni kitu gani kocha ambacho anastahili akifanye ili kuboresha kwenye safu ya ushambuliaji?
Mwalimu yeye kwanza ameitazama mechi na uhakika kila mechi inapoisha mwalimu ataenda kukaa na wachezaji wake, ataona kuna nafasi zilitengenezwa tukakosa. Najua swali lako limelenga zaidi ni mtaje Mayele, umeelewa eh? Kwa sababu unajua Bongo anaamini kwamba tangu aondoke Mayele basi Yanga haiwezi kufunga. Yaani kuna muda Mayele tutamsahau tu. Ya mtake nyinyi waandishi, msitake au tutake sisi mashabiki tusitake. Kuna muda Mayele tutamsahau tu kwa sababu Yanga hiyo inashinda. Mimi nitakukumbusha jambo moja. Yanga ya msimu ulioisha, nyinyi wenyewe waandishi mlikuwa mnasema Yanga mbona inashinda goli moja moja? Umeelewa eh? Goli moja moja. Kileo tumeanza na goli mbili. Lakini Avic Town mmeona watu walikuwa wanakufa goli nyingi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Gamondi tayari ameshaanza kutengeneza kitu kizuri, tunapoelekea tutashinda goli nyingi. Ukiniambia akafanyie nini, mimi nitakachomwambia ni kwamba aende akaongeze magoli. Basi, sababu mpira si ni magoli na kazi ya striking force ni kufunga. Kwa maana yake akafanyie kazi kule mbele waweze kufunga. Nimeona kuna individual errors nyingi, sio team errors. Individual errors manake ni mchezaji wewe umepata nafasi wewe mwenyewe, umekosa wewe mwenyewe kutokana na uwezo wako mwenyewe, sawa. Kwa hiyo akienda kuzifanyia kazi hizo, wachezaji kuwa makini zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Mimi nina uhakika hii Yanga kuna mtu atakuja kunasa tu, alafu tutaimba rest in peace.
Kwa ufupi sana, kiwango cha Hafiz Konkoni.
Hafiz Konkoni nimemzungumzia hapa, au ulikuwa hujanisikia? Si ndio nimesema hapa ameingia let's say amecheza kama dakika 7, 8, 10 hivi.
Okay.
Lakini kwangu mimi nimesema kwa first touch niliyoiona kwake ni mchezaji mzuri. Umeelewa eh? Kwa sababu kazi ya mchezaji ni kuingiza mpira wapi? Nyavuni. Na Hafidhi kama mmefuatilia mpira umeingia, isipokuwa tu maamuzi ya kuona, ila sisi tuliokuwa kwenye goal line kule tumeona mpira umevuka. Lakini sasa kwa sababu teknolojia yetu bado haijakuwa, tunaliacha hilo, sio goli. Tunahesabia hizi goli zetu mbili. Ni mchezaji mzuri, lakini nimesema hapa namuombea muda kwamba mwalimu ikimpendeza ampe nafasi walau hata dakika 15 20 ili aoneshe alichokuwa nacho.
Okay.
Ana muda na ana kitu na ana uwezo, lakini kwa sababu anaingia dakika ambazo sorry, anaingia katika dakika ambazo kila yani timu zote zimeshavuja jasho, umeelewa? Kwa hiyo zile nafasi zinakuwa chache, ni muda ambao wanaoingia yeye timu zote zinakuwa makini, hasa kwenye idara ya ulinzi. Kwa hiyo lakini mwanzoni mpira unapoanza kunakuwa na errors nyingi sana, manake tuna uwezo wa kupata hayo magoli. Kwa hiyo ampe muda, ampe na nafasi aweze kufunga, lakini ni mchezaji mzuri.
Vipi sasa Jimmy, tuseme hii Yanga ya msimu inaweza kuwa hatari zaidi ya ile ya msimu uliopita?
Yanga msimu huu inaweza kuwa hatari. Naweza nikakubaliana na hilo kwa sababu tumeiona timu inavyocheza. Tuna timu ambayo ina uwezo wa kucheza ndani ya dakika 90. Ilivyoanza ndivyo ilivyomaliza. Si umeelewa? Yaani kama gia, maana yake tukishaanza gia namba 1 mpaka 5, tukifika 5 haishuki. Si umeelewa? Kwa hiyo tuna timu ya msimu ulioisha ilikuwa inacheza, lakini nyinyi wenyewe mtakubaliana na mimi. Ilikuwa Yanga ikishinda na yenyewe inaruhusu magoli. Sasa hivi tuna ukuta ambao hauwezi kuruhusu magoli kirahisi. Na ndio maana unaona tumecheza kwenye ngao kule. Wewe utakubaliana na mimi kwamba mpaka tunaondoka hatujafungwa. Si umeelewa kwamba timu yetu haina uwezo wa kuruhusu magoli. Magoli yake ni yani ule ukuta wake, kuna watu wanaita ukuta wa Yeriko sio na nini. Huko ndo kuna ukuta wa biskuti. Yeriko ipo huku kwa sababu wewe unahitaji ukuta wa Yeriko wakati umecheza na Singida akakufunga. Mwamuzi tu ile wanasema huruma yake ndio imekubeba. Umeelewa? Mtibwa katia kamba. Unasemaje una ukuta? Wale wana ukuta wa biskuti. Ukuta wa Yeriko upo huku. Kwa sababu tangu tuanze hatujawahi kufungwa, hatujaruhusu goli kwenye goli letu isipokuwa matuta. Umeelewa? Sasa sisi hatujasajili wachezaji kwa ajili ya matuta. Sisi tumesajili tuweze kupata ushindi ndani ya dakika 90.
Jimmy, Gamondi tangu akabidhiwe Yanga hajaruhusu goli ndani ya dakika 90. Gamondi sasa tunamuelezea vipi huyu? Mbona hatumuelewi?
Sasa huyu kama yule Nabi mlimuita profesa, maana yake huyu mmuite mwalimu wa profesa. Kwa sababu unajua profesa ndio ualimu wa mwisho. Sasa sijajua mwalimu wa wale maprofesa tutamuitaje. Sasa tafuteni jina zuri, mpeni huyu mwalimu. Sio mzungumzaji, apendi sana kamera, lakini anachokifanya ni kikubwa. Akijifungia Avic Town ni kama yuko Dubai, ni kama yuko Uturuki. Anatengeneza kitu leo mmekiona hiki hapa. Sawa? Wenzetu wamehangaika kutumia karibia mwezi mzima unaandaa Simba Day. Umeelewa? Baadaye unakuja kuileta timu uwanjani, watu wanaona vichekesho. Timu inacheza, wanapata ushindi, lakini mashabiki kiwatazama nyuso zao zimekunja vi. Manake hawaridhiki na performance ya timu. Sawa inashinda, lakini hawaridhiki. Mfano mechi ya Simba na wale Mtibwa. Maoffside kibao pale, au ukiatoa wale maoffside kuna nini? Mechi zinaisha sare. Unategemea shabiki wa Simba atafurahi? Kwa hiyo wanaiona timu yao mbovu, haichezi vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia. Sababu zamani unakumbuka wewe ile Simba ya kusema kwamba pira biliani ina Miquissone ina Chama, si ndio? Kule juu si ilikuwa ina nani? Ilikuwa inacheza. Lakini leo hii ndio wale wale Miquissone Chama wapo. Lakini mbona haichezi? Kwa sababu Miquissone ukimtazama kilo 120.
Lakini Jimmy,
Sawa, Chama anacheza akasharidhika, alafu anaona kama hamna jipya ataka kusepa zake. Kwa hiyo unakuta timu kama haina muunganiko, ndio maana haiperform, na wachezaji wengi waliowaleta ni wachezaji wa kawaida. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wakitaka kuwajua wachezaji wazuri, waangalie hao. Chukua mchezaji mmoja mmoja kuanzia Diarra golikipa mpaka mchezaji Mzize, sawa, kule juu. Alafu niambie kwenye position walizocheza nani amekosea. Tunafanya substitution kwa sababu tu mifumo inataka hivyo. Mwalimu anataka kubadilisha mifumo, ndio maana anafanya substitution, lakini ana uwezo wa kuacha hiyo timu na ikacheza. Kwa sisi tuna wachezaji ambao wakikaa kwenye nafasi ana uwezo wa kutimiza majukumu yake, tofauti na wao.
Jimmy, tumalize na hii, lakini hao wenzako nao wasema wanaongoza ligi kule.
Wao wanaongoza ligi, lakini nakuhakikishia mimi mpaka Christmas Yanga atakuwa kileleni. Mpaka hiyo hiyo Christmas huyo kocha wao atakuwa kashaondoka, kwa sababu ni kocha mhamasishaji, sio kocha wa mpira, ni mhamasishaji. Mpaka Christmas wachezaji wetu sisi ndio watakuwa wanaongoza kwa ufungaji. Shika hayo maneno yangu, tuisubiri Christmas. Na mpaka Christmas hiyo hiyo huyo mnaomuita nyie Konde Boy goli 5 afikishi.
Shukrani sana Jimmy.
Imeisha hiyo.